Karibu sana mtazamaji wa G&T Online TV. Tupo kwenye mahojiano maalum na Michael Hyera tupate kutazama taarifa mbalimbali za kimichezo na kubwa zaidi taarifa za usajili ambazo zinaendelea kufanyika hapa Tanzania. Simba ikiwa wamekamilisha usajili jana kwa kumtambulisha golikipa kutoka Brazil, lakini Young Africans siku ya kilele ya wananchi ambayo ilifanyika tarehe 22 siku ya Jumamosi pale uwanja wa Benjamin Mkapa, tulishuhudia wachezaji wote ambao walitangazwa kwenye kikosi cha Young Africans, lakini taarifa zikisema bado hawajamaliza. Tunaenda kuzungumza na Michael Hyera tupate kufahamu mpaka sasa hivi ni timu gani ambayo amevutiwa na usajili wake, lakini baadhi ya wachezaji ambao wanahusika kwenye kuondoka kwenye vilabu mbalimbali hususan Young Africans. Michael Hyera.
Bwana vipi?
Safi, mambo vipi?
Naambia wako nyumba.
Salama kaka, heri.
Jambo.
Kaka, naona mambo si haba.
Bwana fresh.
Bwana, kubwa zaidi nataka tupate kutazama usajili ambao tayari umeshafanyika hasa kwenye vilabu hivi vikubwa Simba na Yanga. Usajili ambao ulikuwa unalenga kwa zile magepo ambayo tuliona msimu uliopita. Simba umeona usajili wao ambao jana wamekamilisha kwa kumsajili golikipa, lakini Young Africans wachezaji 11 wale wa kigeni tayari wapo, ikisemekana bado mchezaji mmoja ushambuliaji. Kwanza kwa usajili huu mpaka uliofanyika mpaka sasa kwa Simba na Yanga, wamekava yale magepo ambayo uliyaona msimu uliopita. Tukianza kwa upande wa Simba.
Kwa upande wa Simba wamesajili beki wa kati, wamesajili golikipa, wamesajili kiungo mkabaji, winga. Yes. Wamekava. Kwa nini unajua? Kwa sababu ukiiangalia Simba kwenye msimu uliomalizika, Simba ujue hawakuwa na performance, yani hawakuwa na performance mbaya. Isipokuwa tu ni kwamba alikosa mataji. Lakini namba ziliwabeba Simba kwenye maeneo mengi, kwenye ligi ndio ambayo ilifunga magoli mengi zaidi kuliko timu nyingine yoyote, ndio ambayo iliruhusu magoli machache zaidi kuliko mtu mwingine yoyote kwenye ligi. Lakini kwenye performance pia mchezaji mmoja mmoja, hata leo hii ukimuuliza mtu yoyote yule akiwaambia akutajie kikosi bora cha msimu, unaweza kukuta wachezaji wa Simba pia anaingia kwenye kile kikosi.
Tena wengi zaidi.
Yes, wengi. Na maana yake ni kwamba hata wachezaji wa Simba ambao walikosa taji, performance zao zilikuwa zipo kwenye kiwango ambacho kilikuwa kinaridhisha. Lakini kuna maeneo ambayo utasema tu kwamba licha ya kile ambacho walikuwa wanakionyesha, lakini walikuwa wanahitaji kuboresha zaidi. Miongoni mwa eneo ambalo lilikuwa linahitaji hivyo ni eneo la ulinzi wa kati. Alikuwemo msimu uliopita mostly alikuwa ni Onyango pamoja na Henock Inonga, ndio ambao alikuwa anatumika zaidi kwenye eneo la ulinzi wa kati. Lakini kuna nyakati ambazo tulikuwa tunaona jinsi ambavyo alikuwa anakosa umakini. Mtu kama Joash Onyango alikuwa anapata alama nyingi na makosa alikuwa anaonekana kwa macho kwamba anafanya makosa ambayo yanaigharimu timu. Tafsiri yake ni kwamba unapoenda kwenye dirisha la usajili unahitaji kuboresha ile eneo. Na kizuri ni kwamba ameenda Cameroon, ameenda Coton Sport, timu ambayo ilikuwa bingwa msimu uliopita, imeshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, ameenda amemchukua defender ambaye alikuwa anacheza kwenye hiyo timu, Che Fondoh Malone ambaye ameongezeka kwenye timu. Maana yake ni kwamba wameenda kuongeza quality nyingine kwenye eneo la ulinzi wakati, kutokana na kile ambacho kilikuwa inaonekana kukosekana hapo, amemleta mtu ambaye anaenda kufanya kitu kingine cha ziada. Kitu ambacho wanasimba wanatakiwa kufanya ni kumwombea heri ya Che Malone Fondoh awe na kiwango kizuri, angalau afikie kwenye performance ambayo alifanya akiwa na klabu yake ya Coton Sport, ama afanye zaidi ya pale ambapo alikuwa amefanya. Hilo itakuwa ni jambo ambalo itakuwa vizuri zaidi kwa upande wa kwake. Lakini kwa upande wa Fabrice Luamba Ngoma pia ameongezeka kwenye eneo la kiungo wa kati. Nafikiri ni eneo ambalo mara nyingi tumekuwa tukilisema kwamba linahitaji kumpata kiungo pase, kiungo ambaye amekamilika kwa maana ya kuwa kiungo mkabaji. Sasa ukiangalia kwa Simba utataja baadhi ya viungo wakabaji ambao walifanya Simba kushine. Utarudi nyuma kidogo utamtaja James Kotei, utamtaja Gerson Fraga, kwa mbali Tadeo Lwanga. Japo Tadeo Lwanga alikuwa anakosa sifa nyingi zaidi. Unajua alikuwa na sifa moja tu kwamba anaweza akagongana. Lakini baada ya kugongana, what next? Hauoni kuna product nyingine ambayo anaitoa kwenye mguu wake. Lakini kwa Fabrice Luamba Ngoma unaona kuna kitu ambacho kimeenda kuongezeka. Anaweza kukaba, sio ambayo ni jukumu lake la msingi. Anaweza kuchezesha timu ambayo ni jukumu jingine ambalo linatokea hapo. Anaweza kulink team, kuunganisha eneo la ushambuliaji na eneo la chini la uwanja. Maana yake ni kwamba huyu umemchukua mchezaji ambaye kwa aina yake ya uchezaji ni complete package kwenye eneo la kiungo. Kinachobakia ni kuona jinsi gani ambavyo anaweza sasa akaenda akawa fit msimu mzima akawa anatumika kwenye klabu ya Simba. Kama atakuwa free from injury, anaweza akawa na msaada mkubwa sana ndani ya timu. Lakini kama atakuwa na injury kama tumeona kwenye trend yake huko alikopita, inaweza ikawa ni shida pia kwa upande wa Simba. Lakini kusema ni quality ambayo amesajili Simba, tutawapa kongole kwamba amefanya vizuri, wameleta mtu bora sana kwenye eneo la kiungo.
Lakini kizuri ni kwamba Simba pia ameongeza nguvu kwenye maeneo ya pembeni. Kramo, Mickson. Unasema yes, bravo, kwa sababu ameleta watu ambao wanaenda kuongeza kasi, wanaenda kuongeza ubunifu, wanaenda pia kutoa magoli ndani ya timu. Kwa hiyo unaweza kusema pia wamefanya kitu ambacho kwenye usajili ukiangalia kwa macho unasema Simba wamefanya usajili ambao umeonekana kuwa na kiwango kikubwa.
Michael Hyera, watu wengi wanafikiri ni kama wamefanya kamari kwenye eneo la beki wa kati. Wameachana na Joash Onyango lakini wamemleta Malone. Mabeki wa kati waandamizi amebaki Malone na Henock Inonga. Malone hatujaona uwezo wake. Kama ikitokea Malone akashindwa kuprove backup yake, huone kama Simba wameingia kwenye mtego?
Ndio maana mwanzoni nikakwambia inabidi Simba muombe heri yule mjomba perform, kwa sababu ndo mara yake ya kwanza na experience kuja Tanzania. Mchezaji aliyeondoka ameshaonyesha ubora wake akiwa hapa. Isivyo bahati ni kwamba nyakati haziwezi kawa zinafanana. Kuna kipindi itafika utaondoka. Yaani ni nadra sana kumuona mtu anadumu sehemu moja miaka yote anaishi kwenye maisha yake. Ndio maana mtu anahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kama ambavyo mama Mbinga kuja Dar. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikawa
Na mpango wa kuhama Dar kwenda South.
basi utakuwa ushatoboa. Kwa hiyo unaweza kuona kuna hiyo hali ambayo inatokea. Bad luck kwenye mpira, kuna nyakati ambazo unaweza ukatoka kuna namba nzuri na performance nzuri, ukaenda sehemu nyingine ukashindwa kuperform. Hiyo inatokea kwenye football. Kuna wachezaji ambao wanatoka ligi kwa mfano ya German Bundesliga, anaenda EPL anashindwa ku click. Sio kwamba ni mchezaji mbaya, lakini kutokana na mazingira na vitu vingine ambavyo vinatokea anashindwa kuendana na kile ambacho kinaenda kwenye hiyo timu. Kwa mimi ninachofikiri ni kwamba kwa Che Malone Fondoh, mimi kwangu, kwa status yake, kwa timu ambayo ametoka kucheza, amecheza pia kwenye ushindani wa kiasi kikubwa, umri wake ukiangalia, taifa ambalo anatokea, anasema huyu ni mchezaji ambaye kama ataenda kuclick, yani akawa na performance nzuri kwenye klabu ya Simba, mimi kwangu nauona ni usajili ambao ni mzuri ambao ameweza kufanya. Maana yake ni kwamba atafanya kitu ambacho ni kizuri kwenye ile eneo la kiungo. Lakini backup yake pia ukiangalia hapo katikati kuna Hussein Kazi amemsajili, ingizo jipya, naye unaweza ukasema bado, kwa sababu hatujamuona akiperform kwenye timu kubwa. Alikuwa na Geita Gold, amecheza Polisi, tuliona performance yake huko, lakini Simba is Simba. Unajua Simba kucheza, yani ni Simba tu, yani inabakia kuwa ni Simba tu, kwa sababu Simba ukiingia kwanza kuna pressure nyingi, mashabiki wanakuwa wengi tofauti na walivyokuwa wanacheza huko sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo ukifika pale kuna ile hali ya kuenda pressure na vitu vingine. Mimi nafikiri ni wakati ambao kama Che Malone atashinda kuclick, kama ambavyo hizo prediction zinaweza kawa zinaonyesha kwamba inawezekana ikatokea hivyo, japo tunaombea perform ili iwe ni kitu kizuri ambacho amekifanya Simba. Mmoja kati ya watu ambao nawaona wakiwa na uwezo wa kwenda kuingia ni Kennedy Juma. Kennedy Juma mimi kwangu ndiye mchezaji ambaye anaweza akawa na vitu vizuri sana ambavyo ametoa kwenye timu. Yaani ni mchezaji ambaye unaona kwa kiwango kikubwa kama sio mchezaji ambaye anaathiriwa sana na benchi. Kennedy anaweza asitumike mechi 5 mfululizo ama 6. Mechi ya 7 yeye mpange, anakupa kitu kizuri. Anaweza asicheze tena mechi 6, anakuja anakupa kitu kizuri kwenye mechi ya 8. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mimi kwangu nikimwangalia kwa tabia zake za kuchezaji, kila anavyokuja anakuja kutoa kitu kipya. Isiwe bahati tu ni kwamba imani haijawa kubwa sana, lakini pia kuna ile athari ya kitimu ambayo inapatikana kwa sababu ni eneo ambalo anacheza wachezaji wengi wa kimataifa kwenye hiyo nafasi ya center back. Lakini mimi nafikiri kwangu kama itatokea eneo la ulinzi la kati la Simba likapata shida, moja kati ya silaha ambayo ni bora sana ipo kwenye bench ni Kennedy Juma ambaye anaweza akaingia kwenye ile eneo na akafanya kitu ambacho kitakuwa ni kizuri kutokana na tabia yake ya uchezaji na jinsi ambavyo anaweza kuona kuhimili ile pressure ya kukaa benchi na kuingia kwenye mechi kwa ajili ya kutoka.